Na mtazamaji, unatazama taarifa za leo mashinani, karibu tena. Mahakama ya Kimataifa ya ICC inatoa hukumu kwa aliyekuwa mpiganaji wa kundi la waasi wa Lord's Resistance Army LRA nchini Uganda, Dominic Ongwen. Ongwen alisajiliwa kama mpiganaji wa kundi hilo akiwa kijana mdogo na kisha kuwa mmoja wa makamanda wakuu wa kundi hilo. Ongwen ambaye sasa ana umri wa miaka 45 anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu aliyofanya nchini Uganda, ikiwemo mauaji, ubakaji na utumwa wa ngono. Kundi la LRA liliongozwa na Mtoro Joseph Kony lilizua mahangaiko nchini Uganda miaka ya 2000. Na bila shaka mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka mahakama hiyo ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, ambako nilivyokuarifu kesi hiyo inaendelea kwa sasa. Mtazamaji, unavyoona hizo ni picha za moja kwa moja na ni kesi dhidi yake Dominic Ongwen kutoka moja kwa moja mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, ambapo anakabiliwa na baadhi ya mashtaka 70 ya uhalifu dhidi ya binadamu. Swala ambalo ama uhalifu ambao ulitokea mnamo mwaka 2002 na kutoka sana sana maeneo ya kaskazini mwa Uganda. Na bila shaka mtazamaji, ni katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC hapo ambapo inatoa hukumu kwa aliyekuwa mpiganaji wa kundi la waasi wa Lord's Resistance Army ama LRA nchini Uganda, Dominic Ongwen. Ongwen alisajiliwa kama mpiganaji wa kundi hilo akiwa kijana mdogo na kisha kuwa mmoja wa makamanda wakuu wa kundi hilo. Na Ongwen ambaye sasa na umri wa miaka 45 anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu aliyoyafanya nchini Uganda, ikiwemo mauaji, ubakaji na utumwa wa ngono. Na kundi la LRA liliongozwa na Mtoro Joseph Kony na lilizua mahangaiko mengi sana nchini Uganda miaka ya 2000.
Macalo latin.
Just conforms the
Man rwatte ki miti me gengo dano timo bal i anyim ma rwatte ki cik ma kot eni lubo.
underlies system of Indeed, the majority is confident that this joint sentence adequately reflects the strong condemnation by the international community of the committed by
Ada lok pa pol pa jo me jang kot man ni weko dul.